Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika na kukaribisha hapa kuungana nami katika kufuatilia moja kwa moja maswali na majibu ama utatuzi wa kero mbalimbali katika wilaya ya Ngara, kata ya Kabanga. Sasa hapa tupate kumsikiliza mkuu wa mkoa akitatua na kujibu, maana wataalamu mbalimbali katika wilaya ya Ngara wakitatua na kujibu maswali ambayo yamekuwa kama changamoto kwa wananchi wa kata ya Kabanga na vijiji vyake, ambapo kupitia diwani wa kata hiyo Bwana Hafiz Abdalla ambaye yeye alipata kuuliza maswali mbalimbali,
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, binafsi nimefurahi na ninashukuru sana kwa sababu katika chaguzi kuu tuna mafiga matatu tu: Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge na rais wetu. Katika wilaya hii ya Ngara, mkuu wa mkoa, sijisifu, lakini kura nyingi zilitoka Kabanga. Ukifuata statistiki utaona Kabanga tuliongoza, tulikuwa na mpinzani na tulimpiga kweli kweli. Uongo? Tulimchapa kifo cha mende, miguu juu, alipata kura 278 tu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wilaya yetu iko mpakani, tuna changamoto sana namba za NIDA. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna watoto wanazaliwa Tanzania hapa, wanawezekana wazazi wao wana matatizo, labda hawajazaliwa Tanzania. Mtoto huyu anasoma Tanzania, mtoto huyu anapoenda chuo anatakiwa awe na namba ya NIDA. Mtoto huyu akienda NIDA anaambiwa babako mamako hawajazaliwa hapa, wewe sio Mtanzania. Na sisi tunavyojua katiba yetu ya Tanzania, Mtanzania una sifa mbili, ya kuzaliwa au umeomba Tanzania, umeomba uraia. Uongo? Sasa naomba mkuu wa mkoa, hili unaliweza, lipeleke juu. Tunahitaji vijana wetu, watu wetu waliozaliwa hapa wapate namba, kwa sababu sasa hivi bila namba ya NIDA watu maisha yanazidi kuwa magumu. Huwezi kupata leseni una namba ya NIDA. Mtoto wako hawezi kwenda chuo, mzazi sijui nini hana namba ya NIDA. Watu wanaulizwa makaburi ya baba zao, mama zao. Uongo?
na haya ndiyo majibu yake.
Changamoto kubwa watu wengi hawajapata, ni kweli, lakini ofisi yangu ya wilaya kwa kushirikiana na ofisi ya NIDA tunafanya mazoezi haya kila mara kila mara kwa Ngara kabisa. Hiyo mwezi uliopita tulizunguka almost wilaya nzima. Kwa hiyo mazoezi yapo yataendelea, lakini cha kuomba tu ni kwamba watu waweke viambata husika, na mtu kama ni kijana akija kuomba, tunachowauliza cha kwanza, wazazi wako wana NIDA, ili tunapomaliza swala la mtoto na mzazi naye pia tunamalizana naye kabisa. Swala la NIDA ni endelevu, kwa hiyo tutaendelea kupita tena mara kwa mara.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya yetu ya Ngara sasa hivi ina tatizo kwa wafanyabiashara. Kuna kitu kinaitwa service levy. Wafanyabiashara mpo hapa? Hii service levy, wataalamu wa halmashauri walikuja kwenye kata yangu kuongea na wafanyabiashara. Mwanasheria wa serikali wa halmashauri aliwaambia service levy ina 0.0 sijui ngapi, sita, sikumbuki. Wafanyabiashara wapo mashahidi. 003. Unaona mwenyekiti wa wafanyabiashara hiyo 003. Lakini leo hii haki ya Mungu, mfanyabiashara unaenda unakata leseni 100,000, unaambiwa lipa service levy 40,000 au 60,000. Sasa hiyo ndio 003 au ni 40 yenyewe au 60? Kwa hiyo wafanyabiashara wanateseka, wanalipishwa vitu ambavyo sivyo walivyoelekezwa kwenye mikutano.
Na haya ndiyo majibu yake.
Kulikuwa na swala la service levy inayotozwa kinyume cha sheria. Kwa kweli kama umelipia kitu 100,000 au umefanya kazi ya 100,000 ukalipwa 100,000, wakikukata 40,000, huu ni wizi.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Niwashukuru sana waliotoa michango yote na maswali. Eneo hili la ushuru wa huduma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, liko kwa mujibu wa sheria, na sheria hiyo inataka mfanyabiashara anayetunza hesabu na kukaguliwa na mamlaka mbalimbali na kutengeneza vitabu vya hesabu ndio anayo kwa mujibu wa sheria kulipa 0.3 ya mapato yake ghafi. Sasa haya yaliyozungumzwa na wafanyabiashara ni kwa wale ambao wafanyabiashara wasiotunza vitabu, ambao ni wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo ambao hawana kumbukumbu zozote za kuweza kuwakadiria. Kwa hiyo tumefika mahali tukawakadiria viwango vidogo vidogo ili tusiendelee kuwapoteza na tusiendelee kukosa mapato. Lakini la pili, tunaendelea kutoa elimu na tunaendelea kukutana nao mara kwa mara na kusikiliza changamoto. Mwenyekiti tulishawahi kukutana, lakini hili kwa bahati mbaya nisikitike kwamba hakuwahi kuniambia, lakini milango iko wazi, karibu tunaweza tukalisolve.
Sasa wakadirieni vizuri.
Asante.
Kusema ukweli, 100,000 kwa 40,000 haikubaliki. Wakadirieni kwa haki.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunapokea na tutatekeleza. Asante.
Haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, binafsi mimi napenda maendeleo na nahitaji sana serikali ipate pesa na wananchi wangu waishi kwa amani, wapate maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa na parking ya zamani ambayo magari yalikuwa yanajaa, yani full zaidi ya magari 200 yanajaa mpaka Kabanga juu. Lakini mkoa aliifunga ile parking, akaenda akajenga parking kwenye eneo la soko la kimataifa na karibu na shule ya msingi. Leo hii mkuu wa mkoa, I'm sure I'm telling you, tunakosa mapato. Parking yetu imekufa, wafanyabiashara wamechukia Kabanga, madereva wanaiona Kabanga ni ngumu, wakati wafanyabiashara wangu wanaolipa leseni na kuingiza mapato ndani ya halmashauri wangepata pesa na wao maisha yangeendelea. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, hili swala nililiongea ndani ya mkuu wa mkoa aliyepita na alitoa maelekezo kwa viongozi wa wilaya, lakini likawekwa tena kapuni. Na naamini wewe ni hajati, fuata haki. Ukisikia haya makofi ujue ni kero kweli. Uongo wananchi? Kwa hiyo sisi tunachohitaji, ikiwezekana leo hapa tupe tamko, parking irudi. Tunahitaji maisha yaendelee, tupate hela, watu watafute maisha.
Na haya ndiyo majibu yake.
Na tutakwenda kukagua parkings zote mbili, tuone ya zamani, tuone mpya, tuone shida nini, halafu turudishe majawabu. Kwa hiyo na lenyewe tupeni muda tukaone, kwa sababu kama mimi hapa sijui ya zamani wala sijui mpya, na wala sijui kwa nini ilihama kutoka ilikokuwa kwenda kupya. Kwa hiyo maoni ya wananchi yanaheshimiwa sana. Tunaomba mtupe muda tukaangalie hali halisi, tutaleta majibu. Na lengo letu ni kuona nyinyi wananchi mnanufaika na halmashauri inanufaika.
Bado tunatakiwa tutafakari zaidi kwamba tunafanyaje ili hapa tupaache pawe pia na room, kwa sababu hapa mimi nilidhani fikra zangu ilitakiwa kupa extend kuweza kuweka kitega uchumi kingine kikubwa, kwa sababu kama watu wa nje watakuwa wanakuja sana, tunaweza kuuza hata na vitu vingine zaidi ya soko.
Na haya ndiyo majibu yake.
Tokea siku hiyo tumebahatika kuwa na malori mengi na yametuzidia uwezo. Hatutaruhusu yakazibe barabara. Hapo sasa yatarudi kwenda kwenye eneo lile ambalo wanasema lina vumbi, kwa sababu hapo tutakuwa hatuna namna nyingine ya kuaccommodate. Lakini tunaamini kwa utaratibu ambao tumeuweka, zoezi letu litakwenda vizuri. Tumeagiza kwamba TARURA wafanye kazi ya kuweka hizo alama kesho Alhamis, Ijumaa na Jumamosi. Halafu Jumamosi viongozi watapita kuangalia wa wilaya na kujiridhisha, na Jumatatu parking hizi zitaanza kutumika kama kawaida, na tutakuwa tumeondoa kilio cha wenye malori, kwa sababu wanalalamika sana, wanasema kwamba pale wanapata changamoto kubwa, na nimeangalia kweli wanaweza kuugua TB kwa kiafya hapa kubaliki. Kwa hiyo wenye malori, naamini wenye malori watafurahi, lakini naamini na wafanyabiashara watafurahi. Hatuna sababu ya kugombana na wananchi wetu kwa mambo ambayo tunaweza kushughulika nayo.
Tatizo jingine ndani ya wilaya yetu, hasa katika kata yangu, inawezekana na kwingine, matibabu ya wazee. Watu wametimiza umri wao, hawatambuliwi, wanaonekana ni Warundi na ni wazee wapo humu. Hawa ndio waliolea vijana, wamewafundisha maadili. Leo hii hawa hawa hawapati haki zao, hawapati vitambulisho, wanateseka, hawapati matibabu. Na najua sera ya rais wetu anataka wazee hawa watibiwe. Kwa hiyo mimi nakuomba mkuu wa mkoa, fanya mpango wazee wangu watibiwe.
Na haya ndiyo majibu yake.
Hili mkurugenzi lishughulikieni vizuri, hii ni haki yao. Senior citizens tunatakiwa tuwaangalie vizuri na wapate huduma bure kama ambavyo serikali imeagiza. Naomba maafisa wako wafanye kazi nzuri ya kuwaratibu, na ninaamini hospitali wanalo dirisha lao maalum, si wana chumba chao maalum. Haya, huduma kwa wazee jamani itaboreshwa. Hili tumelipokea na tunalifanyia kazi, hatuna ubishi nalo.